Hujui ni mzima, hatujui uko vipi.
Lakini una toka umeanza kufanya shughuli umeshajaribu labda kujiangalia, kujipima, kutaka kujua kama wewe ni mzima au umeathirika?
Niliogopa pia kwenda kupima kwa sababu nimeshafanyiwa huo uni mara mbili, si mara moja.
Mara mbili.
Kwa hiyo kwenda Angaza pia nikaogopa.
Manake hujui sasa itakuwa ni na hata ikitokea, lakini kuna bora ujue mapema, wanasema bora ujue ujiendelee kujikinga kuliko ukae na kama itatokea.
Siwezi kujua.
Hatusemi kwamba utakuwa
Naona kama nitakuwa na wasiwasi kwa sababu pia nina watu ambao wananitegemea. Kama hivi na wadogo zangu wawili wananitegemea mimi.
na unawasomesha, unawalisha kutokana na shughuli hii.
Nawasomesha na walisha. Kutokana na hii kazi, kodi ya nyumba ni mimi wananitegemea, ada ya shule, kila kitu, na watoto wangu pia wanasoma.
Umesoma mpaka darasa la ngapi?
La saba.
La saba. Sasa unategemea hii kazi utaifanya kwa muda gani?
Mimi mpaka kuja kuingia kwenye hii kazi nilishapitia maisha magumu sana, ndio maana mpaka nikajiingiza huku. Maana pia ufundi, saidi ya fundi pia nimeenda kufanya, kuuza mboga mboga sokoni nimefanya. Kwa hiyo nikaona zisaidie, nikampata rafiki yangu mmoja ambaye ndo akanileta huko, akaniambia twende tu tukatafute maisha na kutafutaga, nikakubali. Nilivyokuja ndo hivyo. Nikaona mimi mwenyewe tena nikaona kama vile kuna uafadhali kwa sababu kule pia nilikuwa nafukuzwa kodi ya nyumba, unakuta miezi imeisha sina hela. Nafukuzwa. Ukiangalia wadogo zako wanakulilia hichi, watoto wako wanakulilia hichi.
Kama kuna wasichana wanasikiliza, wanakusikiliza unalolisema. Kuna wasichana wengi sana Tanzania hii ambao wanapitia matatizo kama haya na wako katika shida kama hii hii ulionayo, na kuna ambao wanakuwa labda kwa njia moja au nyingine au namna moja au nyingine wanaweza wakapita katika hatua kama uliopita. Unawashauri nini watoto na wazazi wao?
Mimi ninavyowashauri, yani kama vile wasichana wenzangu ambao hawajaingia kwenye hizi kazi, yani ninavyowashauri wasije wakaingia, ni bora mtu auze mboga sokoni au akaombe kazi za ndani afanye, kuliko ni kazi ina madhara makubwa sana.
Kwa hiyo unaiomba nini serikali?
Mimi ninachokiomba tu labda kama kuna ajira waweze tu kutusaidia, wazidi kupigana na sisi ili tuweze kuacha hizi kazi. Watupe hata kazi za kufagia barabara, watupe tu hata kazi zozote zile tutakubali kufanya.
Watazamaji wa Channel 10, mimi na Tanzania Hoyce Temu, tuko Arusha, mtaa wa Kaloleni, ambapo mmewaona madada poa, lakini tumependa kuwasikia wale tunaita sio wateja, vile vile wadau wao, na baadhi ya wadau wao wakubwa ni watu wa pikipiki, kwa sababu na wenyewe wanakuja kujiuza wapate pesa kidogo kusudi waweze kwenda kukimu maisha. Kwa hiyo hawako tayari tena kutumia pesa zao nyingi kutumia taxi, otherwise siku hiyo wamepata tuseme PDG, na PDG kweli alienda shule sio mchache. Lakini hebu tumsikilize mmoja wa wadau wao ambao ni mwendesha pikipiki ambaye anafanya kazi katika maeneo haya kuwachukua na kuwapeleka wengi wao wakiwa wa madada poa.
Kuna madada wanajiuza hapa kwa kutafuta hata kidogo angalau maisha mazuri, lakini hapa wanaongezeka sana, wanakuwa wengi sana, maisha yanakuwa magumu. Sababu pia mnafikiri maisha yanazidi kuwa magumu kwa upande wao. Serikali ingewaangalia iwatafutie hata angalau ajira, kwa sababu sisi ndo kama vile mnavyowaona wale pale.
Mama sasa hizi sasa kaanza
Unampeleka mtu amelewa, anakupa shilingi 1000, unamtoa mtu sehemu mbali sana na mafuta amepanda bei.
Sasa wakati mnafanya kazi kama hizi lazima mmekutana na dhoruba nyingi, tukiongelea madada poa ambao unaenda kuwachukua mahali wanakupigia simu lakini wamedhulumiwa pesa zao, unawapeleka manyumbani kwao hawana pesa za kutosha. Unakabilianaje na matatizo kama haya?
Wengine ni dada zetu. Kwa mfano unakuta ni dada yangu kabisa, anakuja anajiuza hapa, anakwambia njoo nichukue mahali fulani, unampeleka, anakwambia sina hela, na amesha tayari sasa ameshalewa, utamfanya nini? Unabidi tu unamwacha. Yaani lengo langu mimi na ushauri wangu kwa serikali, mimi nalaumu sana serikali. Serikali, polisi wanakuja hapa wanawakamata wadada. Wengine unakuta kesho tu na mimi nitakamatwa tu, nitarudi, nitaachiliwa. Kwa hiyo unakuta askari wanachukua pesa kwa kutumia wale wadada.
Najua hali ya maisha yao ni ngumu na ndoa zao zinavunjika kutokana na maisha wanaoishi na bwana zao ndani, ndoa zinavunjika kutokana na maisha magumu.
Kwa hiyo wanaojiuza hapa wengine ni wake za watu.
Wanandoa kabisa wengine hapa wanandoa na harusi wamefunga.
Sasa kwa nini wanakuja kujiuza hapa?
Kutokana
Waume zao wako hapa wamekufa?
kwa hilo inategemea na kwamba hawaelewani kindoa. Sasa unakuta unamwacha mtu mwanamke 1000, alafu unaenda kunywa pombe hizi, pombe chafu chafu huko mitaani.
Sasa mwanamke anaona hii elfu hainitoshi. Ngoja nitafuta hata kidogo, hata nipate hata bwana mwingine, hata chap chap, shughuli ni nyingi. Anifanye maisha ni magumu, ndio maana, lakini sio wanapenda wao.
Ni maisha.
Ni maisha yamekuwa magumu na ajira hakuna na elimu hamna.
Nini kifanyike kupunguza adha hii ya kuwa na wasichana madada poa ambao ni dada zako, ndugu zangu, jirani yako, eh?
Ili labda tufanye kitu cha maana, labda tukifanya kitu kimoja cha muhimu, tuwafanyie labda sijui watafutiwe kazi jamani, hata za saluni.
Nini tufanye ambacho kinaweza kikabadili?
Sasa utafanyaje?
Kwa kusema hivyo, unailaumu serikali, unalaumu wa madada poa wanaojiuza?
Mimi hapa kwa ujumla kweli naona tu serikali nayo inachangia kuwepo nao.
Inachangiaje na wakati sasa wao wanataka wakipewa kazi wanakuja kujiuza?
Yani kwa siku wasipofika ile eneo ni tabia yani. Unajua tabia nayo inakuwa na yani uzoefu wa kuwa labda wewe nikwambie kama wewe hapa. Labda kama hujaenda ofisini kwako leo, labda kama hivi uko ofisini unajisikia vibaya.
Unajisikia vibaya sana.
Kwa hiyo wale wameshazoea kufika maeneo yao kutana na wao kama kawaida.
Una wadogo zako na majirani, watoto wa kike ambao wanakuwa wanaona, wanakusikiliza Malcolm. Una ujumbe gani? Siamini kama unategemea kuwaona tena maeneo kama haya.
Mimi nilikuwa naomba Mwenyezi Mungu awasaidie kama anza kujirekebisha, kwa sababu mtu mzima hapa hakuna mtoto. Tumeona labda waende hata kanisani wakamwombe Mwenyezi Mungu aweze kuwabadilisha hizo tabia sio nzuri. Tunamwomba tu Mungu. Sasa kutokana na mtu ameshakuwa ameshakomaa kwenye kazi yake, huwezi msaidia tena kumwambia aache hiyo kazi. Kwa hiyo mkabidhi tu Mwenyezi Mungu, labda atabadilisha hiyo tabia yake.
Tumewasikia mengi yakiwa kubakwa, mengi kurushwa na mengine kunyanyasika, wanapigwa, wengine wanaumizwa, wanatolewa ngeu, lakini ni katika kutafuta tu fedha kiasi fulani kujikimu katika maisha. Hii ni hali halisi, ni mfano mmoja kati ya mifano mingi sana katika nchi ya Tanzania. Ewe Mtanzania, kama wewe ni mzazi, fikiria mara mbili. Mtoto wako unamjenga kwa taifa la kesho na taifa la leo. Kama wewe ni kijana, fikiria, elimu ndio msingi wa maisha. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeliona hili. Je, ifanye nini? Yanatakiwa mambo mengi yafuatwe pamoja na kuimarisha elimu katika shule za msingi na sekondari kusudi vijana hawa waweze kusoma zaidi na kujipatia elimu. Kuweza kuwaingiza wasichana hawa katika mambo mbalimbali ikiwemo ujasiriamali kusudi waweze kufanikiwa katika mambo mbalimbali, ili wote mimi na wewe na mimi hasa mtangazaji na wasichana warembo kama hawa wawe wamelala usiku wa saa 9:30 katika maeneo haya ya mkoa wa Arusha. Ni kutoka Arusha tukiwakilisha wasichana wengi wanaonyanyasika katika kutafuta kipato na maisha ya kila siku. Ni mimi Hoyce Temu, mimi na Tanzania. Ni washukuru wote mliweza kufanikisha shughuli hii hapa Arusha. Endelea kutizama Channel 10, kilicho bora kabisa.